Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV. Hii ni Mtoro TV.
Katika kitabu cha wazi, yani katika buku kubwa lenye ubainifu, lenye kubainisha kila kitu. Darsa yetu leo itakuwepo hapo kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakibaini, anakidhibiti katika buku kubwa mubin, lenye ubainifu, lenye kubainisha kila kitu. Ndio aya yetu ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupotezei chochote katika tunachokifanya, si kikubwa sio kidogo, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatudhibiti, anavidhibiti kwa ajili yetu sisi, yani anavihifadhi vile tunavyovifanya wakati wa uhai wetu. Mwenyezi Mungu anavidhibiti, anatuwekea sisi, lakini na mazao yanayotokana na hivi tunavyovifanya katika wakati wetu tukiwa hai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anafanyaje? Anavidhibiti. Na vile ambavyo kwamba tumevisababisha sisi wakati wa uhai wetu, lakini sasa hatupo, vinaendelea, pia Mwenyezi Mungu ataendelea kutuandikia, kisha anavidhibiti kwa ajili yetu. Siku moja niliwahi kukuta ubishani, watu wawili wakibishana. Mwenziwe mmoja alikuwa hakuswali au hakufunga kama hivi, kisha akataka alipe, afunge. Tumeelewa na yule mwenziwe akamwambia, Mungu analipwa, Mungu analipwa, kwani Mungu? Ukawa na bahati mbaya ya mjadala ule, huyo anayekataa yule mwenziwe asilipe kidogo alikuwa na maarifa ya juu kuliko huyu aloamua kulipa. Sasa Akawa tayari keshamsitisha yule, huenda asifanye asilipe, kwa sababu huyu alikuwa na maarifa kidogo ya juu ukilinganisha wao. Mzozo mkubwa. Mimi nikamwambia hapana, lipa. Lipa, kwa sababu hichi unachokilipa humlipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humlipi, alipiki, unajilipa wewe mwenyewe. Jamani, mmeelewa na haya yote tunayoyafanya tunajifanyia sisi. Usikae hata siku moja ukadhani unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hahitaji ibada yako, hahitaji swala yako, swaumu zetu hazihitaji, hija zetu hazihitaji, swadaka zetu chochote tunachokifanya tunajifanyia sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ili tumwabudu kwa ajili yetu sisi wenyewe, si kwamba tukimwabudu tunamuongeza au pale tukiacha kumwabudu tunampunguza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe. Sawa sawa. Au pale tukimuasi tunamkatakata. Yote tunayofanya sawa. Al-ashru alhasana biashri amthaliha, mtu akifanya jema moja anapata malipo 10, yeye sio Mungu. Alhasana biashri amthaliha, mtu akifanya jema hili kajifanyia yeye, kwa sababu matokeo ya hilo jema analolifanya yanamrudia yeye, hayamrudii Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya baya unajifanyia. Ndio pale akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jema falinafsihi, kwa ajili yake mwenyewe. Wa man asaa, na mwenye kufanya bovu baya, fa alaiha, anajifanyia yeye mwenyewe. Angalia Mwenyezi Mungu hapa, na hii ndio fasaha ya lugha ya Kiarabu. Man amila salihan fali wa man asaa faala. Umeelewa? Manake fali nafsihi, anakimiliki yeye mwenyewe, alaiha kajiwekea mwenyewe juu, kimumkandamize, kimuumize. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyajua haya, na ukiyajua haya namna yake itakavyokuwa, hutokubali upitwe na jema la aina yoyote, na pia hutokubali kumwasi Mwenyezi Mungu kwa ovu la aina, kwa sababu unajua unayemharibia ni nani. Kwa hiyo haina hata haja ya kujificha. Unajificha ficha watu wasikuone, unajificha wakati unajifichua. Mtu akitaka kufanya maasi anatafuta kwenda kujificha. Unajifichia nini na hilo wajifanyia mwenyewe? Na huyo mtu unayemficha hahusiki na hicho unachokifanya, kisha unajificha Mungu asikuone. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Mwenyezi Mungu anasema mimi nipo karibu na wewe kuliko shingo yako. Shingo hii iko mbali kutokana na Mwenyezi Mungu hapo alipo. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu yake mwanadamu kuliko mshipa mkubwa wa shingo. Alwaridi ni ule mshipa mkubwa ambao ukimkamata mtu huyo anakufa pale pale, kuonekana namna ulivyokuwa karibu na binadamu. Mwenyezi Mungu anasema yuko karibu na ile warid, sio walidi Min hablil warid. Ukisoma Kiarabu na faidi. Ukisema walid maana yake mtoto au baba, walid. Warid ni mshipa mkubwa wa shingo au kitu kinachopitisha.
Kinachopitisha. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tandurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Msalim Mtume Muhammad. Naona Mwenyezi Mungu fasaha yake anasema falaula idha balagatil hulqum, inakuwaje siku ile mtu roho yake inapofika katika koo lake. Hulqum ni hapa katika qarqar. Roho ina wakati kutoka mwanadamu inavuka kuanzia vidoleni taratibu, inapanda inafika kwenye magoti, inafika kwenye nyonga, inapita tumboni, inafika kifuani, inakuziba pumzi. Ikifika katika hulqum ndo pagumu pale, alafu inatokea hivi. Na ndio maana kila alokufa anakufa anatizama hivi, kwa sababu anaiona, anaondoka nayo roho yake, ndio ufikie kumfunika. Hafi mtu macho chini. Kuna utoaji tofauti wa roho. Kuna watu wanatolewa roho zao huku wanaona raha. Kuna mtu anatoa roho yake anaumizwa. Wanaziati gharqa wanashitati, watoaji roho hao. Kuna wanaotoa roho za makafiri malaika kwa nguvu. Mtu anakufa mpaka mtaa wa sita, mnasikia huko ndani kuna mtu afaje? Vitu vyote anaviharibu pale. Kitanda anavunja, weka mko pembeni, akikupiga teke moja unakufa. Anajiharishia, anatamka maneno ya ovyo ovyo, na akikukamata mnaweza mkafa wote. Roho inatoka, anapigania roho yake, wanajipendekeza kumpiga sindano mpaka inapasua katika mishipa, inatokea juu. Lakini kuna mwingine wewe huwezi kujua, unasikia tu kafa, anapumua pumzi moja tu ya mwisho, kaondoka. Mpaka daktari, huyu vipi daktari? Daktari hapa hamna mtu, kishakufa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, kuonyesha wema wa mtu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anauliza samahani, falaula idha balagatil hulqum, hali inakuwaje wakati roho imefikia hulqum? Ndio huo mshipa mkubwa huo, mtu anatapatapa, madaktari wako pale, wazee kama vijana, kama watu wa karibu, wake waume, unamuona kabisa huyu anaondoka. Kitu kikubwa utakachoweza kufanya ni kupiga simu tu, kumwita mtu, "Eh bwana, uko wapi? Huku mgonjwa hali mbaya sana." Na siku hizi simu zina mambo kama nilivyokutamia juzi, napigiwa simu, fanya haraka, fanya haraka. Mimi nasema hata nikifanya haraka na helikopta, kama siku yake ya kuondoka leo huyu ataondoka. Na kweli sijafika popote, niko hapa hapa Kichangani, mwingine ananipigia simu, bwana huku walillahi ma a'ta walillahi ma qabad, ni cha Mwenyezi Mungu alichokitoa na ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua. Yale maneno ya Kiislamu bwana, wale wamesema tu bwana anatoa, bwana ananene. Ile neno kasema Mtume, walillahi ma a'ta walillahi ma qabad, ni cha Mwenyezi Mungu alichokitoa na cha Mwenyezi Mungu alichokitukua. Msalini Mtume Muhammad anasema falaula idha balagatil hulqum, mwaonaje kipindi kile mtu roho yake imefika katika hulqum. Wa nahnu aqrabu ilaihi, na hali ya kuwa sisi tupo karibu zaidi yake, minkum, kuliko nyie mlomzunguka. Umeona ukaribu wa Mungu na sisi huu. Nyinyi mmekizunguka kitanda, mnajiona mpo karibu, mwingine yuko kitwani, mwingine yuko kiunoni, mwingine yuko huku, kila mmoja akamshika kwake. Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, sisi tupo karibu zaidi na yeye kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Hamuoni. Sasa maudhui yetu, unachokifanya unajifanyia wewe. Usijaribu wala usiwache vitu vikakupita katika vitu vya kheri, kwa sababu ni vyako wewe mwenyewe. Kikiwa chema ni chako, Mwenyezi Mungu akujalie katika hayo, na kikiwa kibaya ni chako, Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Wa nahnu aqrabu ilayhi. Sawa sawa. Katika hadithi al-Qudsi ndefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya yote mnayoyafanya mnajifanyia nyie wenyewe. Innama ana uhsiha lakum, ndio wa kulla shay'in ahsana. Innama ana uhsiha lakum, mimi nayahifadhi tu na kuyadhibiti kwa ajili yenu na kuwekeni. Sawa. Mtu akija huku, faman wajada khairan falyahmadillaha, hadithi nasema mtu akija huku akikutana na kheri aliyoitanguliza asijisifu, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemwafikisha kufanya mambo na Mungu akayakubali kwa ni mambo ya nini? Ya kheri. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta kinyume na wema huku, fala yalumanna illa nafsahu, kaleta kwa nuni ya taukidi, fala yalumanna, asimlaumu tena kamwe, asimlaumu yoyote, asimlaumu yoyote, illa nafsa, ajilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu ndio alizembea. Sijui mnanielewa vizuri? Naeleweka? Ujumbe gani tunaupata? Tuchangamkie kheri. Wasari'u ila maghfirati, kimbilieni katika mambo hayo. Katika binadamu kuna miendo mingapi? Mitatu. Mwanadamu anakwenda mwendo unaitwa mashyu, Alafu kuna mwendo unaitwa sa'yun, sawa. Alafu kuna mwendo unaitwa firar, unaitwa firar, kama ile ya Kijerumani. Ya Jerumani kuna gari inakwenda mbio sana inaitwa nini? Ferrari, wamechukua pale. Kwa hiyo kuna almashyu, ni mwendo wa kawaida, huu mwendo unaokwenda kwa pozi, huu mwendo aliokuumbia Mwenyezi Mungu wa kuendea, ule unaitwa nini? Almashyu. Alafu kuna sa'yu, ni haraka, ule mwendo wa kuharakisha, sawa. Alafu kuna firar, kukimbia, sawa sawa. Miendo hii huwezi ukaienda hivi hivi tu, utakwenda mashyu, mwendo wako wa kawaida pale unapohitajika kutembea mwendo huo, na utakazana kwa kuharakisha pale unapohitajika kukazana, na utakimbia pale inapotakana kufanyaje? Kukimbia. Maana unakwenda kidogo kidogo, kama una haraka ya kitu, kwanza unaenda mwendo kidogo kidogo, kisha unaongeza, mwisho nitachelewa, unavua viatu, unakwenda mbio. Miendo mingapi? Matatu. Hauna wanne, maanake baada hapo ni kuruka tena. Au kuna mtu aenda kwa kuruka? Labda mwanga wenyeji. Msalie Mtume Muhammad. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anapokuambia pahala pa kuitumia miendo hiyo, sawa. Wa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sika hiyo hapo anakuonyesha Mwenyezi Mungu utembee. Anakuambia Mungu ndio alioifanya hii ardhi kwenu iwe dhalili, dhalulan, dhalili sana, wizani wa faul, Zaidi yani ardhi Mungu ametutengenezea ni dhalili kweli kweli. Inaweza kukubali chochote tunachotakiwa sisi tuifanye. Ardhi ukiitaka kuilima inalimika, ukitaka kuijenga inajengeka, ukitaka kuilalia inalalika, ukitaka kuipiga piga hivi inapigika, ukitaka kurukaruka unarukaruka, ukitaka kutii unatii, ukitaka kuasi. Ardhi ni dhalili kweli, kila unachokitaka. Ndio maana utaona mtu kajenga kijumba chake kidogo, mwingine kubwa, mwingine ndefu, mwingine anaamua kulala humo humo. Kuna watu wanaishi majumba yao wametengeza chini ya huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula. Mungu amekufanyeni ardhi ni dhalili sana kwa ajili ya maisha yetu. Akasema famshu fi manakibiha, tembeeni taratibu katika viwanja vya ardhi, wakulu min rizqihi, na kuleni riziki yake. Unajua maana yake? Yaani anakuambia wewe katika masala ya kutafuta riziki hapa ardhini usiwe na pupa, usiwe na mwendo wa haraka. Famshu fi manakibiha. Unaona mashi, ule mwendo wa kwanza unaitwa nini? Almashi. Kwa hiyo kutafuta riziki zako Rashidi, nisikilize vizuri, usiwe na haraka. Famshu fi manakibiha.
Manakibiha.
Manakibiha, maeneo ya ardhi. Hii kuwa bize Rashidi hivi kwa sababu ya unakosea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haraka kutafuta riziki, Mungu anasema famshu, yani nenda kwa pozi, kama hivi anavyotembea Walidi Alhadi. Mimi sina haraka tena. Nini uanguke kisa unaenda kuuza muogo? Nenda sokoni, famshu baba, famshu. Nenda taratibu huko sokoni unapokwenda kuuza machungwa, famshu. Almashu, almashu huwaina. Ndio maana watu wa kweli Mungu anawasifu, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna, shufa, wa ibadu arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mungu atujalie katika hao.
Amin. Salieni Mtume Muhammad.
Anasema waja wa Mwenyezi Mungu, ibadur rahman, ibadu waja wa Mwenyezi Mungu hawa, yamshuna, wanatembea, ala al-ardhi, hapa ardhini, haunan, kwa upole na utaratibu, hawana pupa na ardhi na vinavyopatikana ardhini. Eti anatukwenda mbio mpaka anaanguka na bodaboda, kisa anakimbilia samaki Msasani. Huyu sio ibadur rahman. Anakwenda mbio anakimbilia futari kaalikwa. Huyu sio ibadur rahmani. Nenda taratibu, utakikuta tu chako, maadamu ni riziki yako. Imshi ala al-ardh, alaika bil mashi, nenda taratibu. Umesikia Abdallah? Nakutaja kwa sababu nakupenda. Maana ukitoka kule Mbagala kuja hapa gereji hapa una overtake, unavunja sheria barabarani kwa sababu ya kukimbilia mteja. Sawa sawa. Na nikikusimamisha njiani unaniambia unanizungushia, au yani nitakupigia na mwai mtu kama sio wako hata uendeje umkuti, na akiwa wako we ukienda kwa mashi utamkuta. Mungu atujalie katika hao. Si mnaelewa? Mimi sio maneno yangu haya, maneno ya nani? Allahu jalla jalalu khaliqina, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba, si tumebadilisha. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna, anasema na wanaposemeshwa na maneno ya wajinga wao husema amani amani, hawapaniki, hawagombani na watu, hata wakitukanwa ambia qalu. Mungu anahadithia, hupati nafasi ya kumkera. Jipange kwamba leo mimi nakwenda, yule atakoma, naenda kumpa matambara yake. Ndio tunaambiana hivyo, naenda kumninginizia matambara yule. We sema ta, ukimaliza kama nisamee bwana. Ibadur Rahman, mwendo wao almashu ala al-ardi wa idha khatabahum aljahiluna. Mnaweza kujipambana hivyo?
Tuseme ni inshallah, lakini sio inshallah tupu. Sharti ujipinde, ujitahidi, ujiweke hapo. Sawa sawa. Juzi tumemzika mzee wetu, kuna radio fulani imenipigia simu Kumbe Walidi wewe ulikuwa na baba. Nikamwambia tena nilikuwa na baba mwema, sio baba wa kubabaisha, baba kweli, baba wa kujifakarisha. Niliwajibu hivyo. Mbona hatujamuona hata siku moja kwenye TV kama tunavyokuona wewe? Nikamwambia mimi mjinga. Mimi ndio natokea tokea katika ma TV, lakini yule hakusikika, hakuonekana kwenye TV wala hakusikika kwenye radio wala hajawahi kutokea kwenye gazeti. Sasa kapata wapi umaarufu? Ambia kana abdun min ibadir rahman, alikuwa ni mja miongoni mwa waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalie Mtume Muhammad. Ni mtu aliyokuwa amejua kaja duniani kufanya nini, Mungu kamtuma nini, kaja kumtumikia Mola wake. Ilipofika siku yake ya kuondoka imekwisha, kafanya kazi vizuri, tumemsindikiza vile. Wengi mimi najua wamekuja kumzika mzee Ladi, hata umjue. Sharafu ya kufanya kazi na Mungu. Usibabaike wewe na hii dunia hii. Wewe unanisikiliza sasa hivi. Ufalme ni ule tulioonyeshwa juzi na Mwenyezi Mungu hapa. Ndio ufalme.
Tumesoma jana.
Hakutokea kwenye TV, hakusikika redioni, wala mawaidha kwa tabu tabu. Yaani ukimpa mawaidha kwa yeye anafanya kazi yake tu, ibadur rahman. Mungu anataka nini anafanya, Mungu hataki nini anafanya. Tangu mwaka alikuja duniani 1934 mpaka 2022 kaondoka abdu min ibadir rahman, lam yatakhayyarish, hakubadilika. Mungu atujalie katika hapo, kwa sababu alijua wa kulla shay'in ahsaynahu fi. Haya, tunaendelea. Tumesema mwendo wa kwanza wa binadamu unaitwa nini? Almashyu, kutembea kwa kawaida. Mwendo wa pili as-sa'yu, saa ya saa, sa'yan. Sheisa, njoo huku mbele, njoo huku, njoo huku. Mimi nimekuona bwana, nimekuona
Tunakondoa kuja kuzika.
nimekuona Sheisa. Wewe sio hiyo, mimi huyu ndo mwalimu wangu na ndo alionipokea na kwenda kusoma Lamu. Nafasi yake kubwa sana kwangu, huwezi kukaa kule. Njoo ukae hapo uegemee hapo. Na ndio mwalimu wao aliowaleta akina Mursalina na Jafari. Karibu, karibu kakangu Sheisa katoka Kondoa kuja kumzika mzee. Na kwenda Lamu mwaka 1984, ndiye alinipokea, ndiyo alionielekeza, ndiyo alionikaribisha, ndiyo alionifundisha. Mungu amjaze kila la kheri. Leo mimi nimekalia kiti hichi, kweli nitamwacha kule? Haiwezekani. Kaa hapo bwana. Mwendo wa pili sa'yun, mwendo wa haraka. Nimesema miendo hii inatumika pahala panapotakikana. Sehemu Mungu anatufanyia, anatuelekeza tuende haraka wapi. Sar'ana sa'ya, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah anasema kazaneni kukazania msamaha wa Mungu. Kazaneni kukazania, si unataka kukazana, kazania msamaha. Huko kwingine wala hakuna haja ya kukazana. Kazana ili upate msamaha wa Mungu. Ukisikia Allahu akbar, Allahu akbar, bana, wasifuturu huko nje. Hiyo mfano. Na leo kuna mawingu yanasema adhana. Wa nje una speaker inatoka nje. Bado adhana uko nje. Tuna test.
Maanake watu wengine hawasikii darasa lakini adhana wangeisikia nje huko. Tumeelewana? Bado tuna test. Sasa kwa sababu tuko msikitini, naweza kusema halo halo halo, tunasema Allahu akbar Allahu akbar. Mmenielewa? Ukisikia adhana, Mungu anakuambia hapa kazana, wasari'u ila maghfira, ukazanie kutaka msamaha wa Mungu. Huko unapokazana katika mambo yako mengine yalikundi huko siko, wasari'u ila maghfira. Kama una haja ya kukazana, kazania msamaha. Kwenye riziki usikazane, imshi, tembea mwendo wa kawaida, lakini ongeza kasi kuukimbilia msamaha. Miendo mingapi hiyo? Miwili. Sawa. Sasa una haja ya kukimbia, Unataka kukimbia, kukimbilia kitu, usikimbilie mkate, usikimbilie. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Inni lakum nadhirun. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mungu, Mwenyezi Mungu. Kama una haja ya kukimbia, basi kukimbilia kitu, mkimbilie Mungu. Nimeyaleta haya kuonyesha kwamba kila tunachokifanya tunajifanyia sisi wenyewe. Kama kuswali ni kwa ajili yetu, kama kufunga ni ajili yetu, kama kutoa sadaka kwa ajili yetu, kufanya sunna kwa ajili yetu, chochote. Man amila salihan fa nafsihi wa man asaa fa alaiha. Sawa sawa. Kwa hiyo wapi twende taratibu, mambo ya riziki yasitubabaishe, yasitutue nadhari. Watu wa pwani wanasema hivi, yasitutishe tishe sana, twende ni kawaida tu. Riziki ipo, riziki yako umeikimbilia, ukikimbilia ipo. Maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta ulimwenguni, riziki yako ipo tu. Siku utakayokula umeandikiwa, ukikosa umeandikiwa. Sawa. Na vitu vinatokea. Kwa hiyo nataka kuniambia, tangu umekuja hapa duniani, hebu niambie wewe umefanyaje fanyaje, lau si hivyo usingeishi. Umefanyaje? Unaweza kujua? Si unajikuta tu umeamka, unaenda kazini, umekula. Siku zingine unaenda kazini na hela unazo mfukoni, lakini kutwa ujala. Haijatokea? Na wala sio Ramadhani, haijatokea. Unakuja kustuka usiku, bwana, unajua mimi sijakula leo saa 8 za usiku hiyo. Ndo mwenyewe hakuna alokukataza. Siku ile umeandikiwa kutokula. Na kuna siku unakula kama kiboko. Kila unachokiona, ugali unakula, ukija ubuyu unakula. Kuna watu namna hiyo wanapakia ubuyu, miogo ya aina yote siku anakula. Atakula miogo ya kuchemsha, miogo ya kukaanga, ile miogo ya kubanika ile. Ya akiona hebu nikatie bwana. Vitu hivi anakuwa hivi vitu anavitafutia jina. Hivi vitu vya hamu. Muongo, unataka kula tu. Vitu vya hamu. Na kuna siku unapanga sana ile kitu fulani na kinakushinda. Haijatokea? Inatokea. Leo Allahu Akbar. Leo nimepokea zawadi ya marehemu mzee. Leo kuna mtu kaniletea kabla ya dhuhuri. Boksi limeandikwa kabisa, na ukija ofisini kwangu kule chini utalikuta. Umeliona? Ustaz Alhadi Umar na simu yake. Na akampigia simu, ustadhi, na zawadi zako. Akaambia inshallah na jambo, lakini nitakupigia simu uniletee wapi. Yule mtu naye alikuwa anamheshimu sana mzee, hakumpigia simu kumwambia bwana, mbona uniambii? Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika siku ya nne, mzee anampigia simu yule mtu. Alivyoona anapigiwa simu akajua kwamba leo naambiwa ndio niende na ule mzigo au wapi. Akamwambia mimi nakutaka wewe na fulani leo mje kufuturu kwangu. Kesho mje kufuturu kwangu. Jumanne iliyopita. Jumatano mje kufuturu Yule bwana katoka kenda mpaka Vikindu kutoka Msasani ambako ndio kuna mzigo ambaye kaletewa aupeleke kwa Ustadh Alhadi, Mungu amrehemu. Kauacha Msasani kenda kufuturu Vikindu, ule mzigo kauacha kule, si ndio alikuwa aende nao? Eh bwana, naongea na watu au mnielewi vizuri? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kashika ile kwamba kesho njoo tufuturu mie na wewe, kasahau kwamba kuna mzigo, na mzee naye kasahau kwamba huyu ana kinachomkumbusha mzee kwamba nataka nifuturu na wewe, na yule kakumbuka kaalikwa maharage na mzee, kamekwenda kule, mzigo kauacha Msasani, wameswali alasiri, wameongea, wamefuturu, wakaongea mpaka saa 3, akamwambia bwana wewe unakaa mbali Msasani, nenda nenda. Anaondoka, akamwambia unajua ustadhi nimesahau, ilikuwa nije nao ule mzigo. Akaambia basi inshallah nitakupigia. Kamwambia nita Jumaa ngapi hiyo? Jumatano. Katikati kuna nini? Alhamisi. Inayofuata alfajiri ya Ijumaa mzee amefariki. Zigo lile nimeletewa mie leo, nimelifungua lina maharage, mchele, sukari baba, tende, tambi, lakini zote kumbe mzee kaambiwa asile zile. Wewe unaharakishia, njoo ofisini kesho uone miujiza hiyo ninayo. Yule bwana kalibeba lile zigo leo huko analia. Eh bwana, ile zigo nimekuletea wewe kwa sababu niliambiwa nimpelekee mzee Alhadi. Nikaambia wewe usiliache hapa. Kamuulize sasa yule, umeelewa? Kwamba yule bwana keshakufa. Kaambia nishamuuliza kasa nimpelekee Walidi, kumbe langu mimi sasa. Na aliko hapo si nitakula au sibaki. Eh bwana, nikumbushe nikifika nichemshe ile miharage. Ndio riziki ilivyo. Wewe unagombana na watu, kuna watu wanaroga watu kwa sababu ya riziki. Nirudie. Kuna watu maofisini wanawaroga watu kwa sababu ya riziki. Riziki unamroga mtu, riziki ya mtu haiendi kwa mtu mwingine ya. Kuna watu wanafitini watu mpaka wanakufa kwa sababu ya, yani anakaa kabisa, huyu nisipomuua huyu hapa mimi sifanyi kazi, na anauliwa yule mwenziwe. Masokoni humo, maofisini ofisini. Si imeeleweka vizuri? Kila mtu anaofanya kazi ofisini ana babu yake huyo. Akifika ofisini akamwambia bwana hapa kaa vizuri. Oho. Na kweli watu wanafanya kazi ofisini, maofisini, siku nyingine mtu anafungua tu ofisi yake anakutana na ndege kafa, ila hali kaondoka, kafunga mlango na vioo vyote, hapiti hata sisimizi, lakini asubuhi akija anakutana na njiwa. Kakajua kapitia wapi? Mapambano ya riziki hayo. Si inaeleweka? Anayecheza mpira anaroga na kurogwa, anaotaka siasa anaroga na kurogwa. Basi shekhe, nikwambie ni ukweli, mpaka hapa Mursalina hapa tunarogana mimi na Mursalina. Nini sasa tunarogana hapa sasa? Hapa kuna nini kwa nini? Jafari anaingia huku, Mursalina anaingia huku, mimi naingia kwa sababu ya chumba hichi hichi tu. Hatari. Chumba hichi hakina kitanda, hakina kiti, hakina hata stuli. Na kukaa hapa dakika 5 tu, Allahu Akbar. Lakini akiondoka Walidi pale nisipomuondoa na mimi nakimbilia huko. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msicheke, ni darasa kubwa sana hii. Usimroge mtu kwa sababu ya riziki, usimfitini mtu kwa sababu ya riziki, usimfanyie chochote mtu kwa sababu ya riziki yake yake yako yako. Ma kana li nafsin an tamuta hatta tastawfia rizqaha. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma kana li nafsin an tamuta hatta tastawfia rizqaha, hamna nafsi yoyote itakayokufa isipokuwa imalize riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riziki ya mtu inaandikwa wakati yuko tumboni, akiwa na tumbo la mamake, akiwa na umri wa miezi 4. Mimba ikiingia, ikishafikia umri wa miezi 4 kamili, ndio mtu anakuja kuandikiwa muda atakaoishi ulimwenguni baada ya kuzaliwa, ataishi miaka mingapi? Sawa, riziki yake sawa. Na je, atakuwa ni mwema au mbaya ndani ya miezi 4.
Anapuliziwa roho kisha anakabidhiwa, hichi ndio kitabu chako cha riziki zako. Mmenielewa vizuri sana? Kwa hiyo kuhusiana na riziki tusiwe na haraka, famshu. Lakini tukitaka kwenda mbio tukimbilie na tukazane kwa ajili ya kutaka radhi na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe bize kuhusiana na yeye. Toa muda wako sana kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu atakulipa hapa hapa ulimwenguni. Watu wataona na wewe siku ya kuondoka utaona kwamba mimi nimemaliza kazi yangu. Jitahidi sana katika hilo baba, Ndugu yangu unaonisikiliza na wewe unaoniona katika vyombo hivi, jitahidi sana kukimbilia nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba asubuhi mpaka jioni, ukifika jioni, kabla ya kupiga hesabu umeuza nazi ngapi, umepata bei gani, kwanza ulizia na andika umepata thawabu ngapi, kwa sababu Mungu amekupa shadow kwamba man amila salihan falinafsi wa man asaa, na akakwambia kabisa alhasana biashri amthaliha, jema moja unapata thawabu 10. Kwa hiyo ukifika hesabu, piga hesabu umepata thawabu ngapi kabla ya kulala. Leo nimepata thawabu ngapi? Jema moja ni thawabu 10, leo nimepata ngapi? Jiulize hivyo. Ukiwa umepata 50, kesho pata 60, kesho kutwa pata 100. Usirudie nafasi ile ile, usipunguze, wewe pandisha tu. Sawa sawa, tuwe bize katika na jambo kama hilo. Haya, tunataka kukimbia, tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin, hakuna kitakachotupika, hakuna kitakachotupika. Kila kitu Mwenyezi Mungu anasema ahsaynahu, tumekidhibiti na tumekihifadhi, fi imamin mubin, katika buku kubwa lenye uwazi, halina longolongo. Buku hilo halina figisu figisu, akizidi humo hakitoingia humo kitu ambacho hakikuwepo.
Kulogana.
Umeelewa? Yaani hakuna ile kuongeza sifuri. Kuna watu wanakabidhiwa vitabu vya hesabu vinaongezwa sifuri hivyo, Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakiingii humo isipokuwa hicho kilichokuwepo, kilichofanywa. Na hatari ya kitabu hicho hakifuti eti kwa sababu hichi ni kidogo, hichi nini weka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku ya Kiyama kila mtu ataambiwa ikra kitabaka, ikra, hakusomei mtu mwingine. Ikra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, ambayo inatosha wewe mwenyewe leo kuwa ndo muhasibu. Kafaa binafsika alyawma hasiba, wewe mwenyewe ndio muhasibu wa nafsi yako. Jihesabie, jihesabie mwenyewe kabla huku kwanza. Mtu atasoma kitabu chake mwanzo mwisho, kwa sababu alikuwa na maisha ya kudharau vidogo akaviacha au akavifanya kwa sababu ya udogo wake. Ana ili si dogo, kwani nikimkonyeza mtu nini? Sina mkonyeza tu hivi Au nikimng'onga mtu yule, kumng'onga nao imo, si ndogo tu hii, tunang'ong'ana. Au ile risasi kidole hiyo imo, hiyo pia hiyo imo. Kuna ile kumuita mtu. Kuna watu wanapiana saini, kuna watu wanawatongoza wanawake kwa saini. Anaambia mimi nitakuja hapo kwa saini tu, sitopiga honi wala nini. Umeelewa? Nitapiga mawe juu ya bati. Mtoto wa watu yuko ndani anasubiri saini, anakula saa nyingine, au yuko na mama yake anaosha vyombo, nyie mnasikia bati pa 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 pa. Kumbe mwenzie kishamwambia ndo anamtoa hivyo. Hamsikia akamuita, we Mwajuma we. Yule anakaa anasikilizia hilo tu. Bati pa. Huyu anatoka.
Mali hadha alkitab.
Tumeelewa vizuri? Usidharau kitu. Eti hichi kidogo maadamu ni dhambi kiache. Usidharau kitu eti kidogo maadamu ni cha kheri kifanye. Mnanielewa vizuri? Basi atapewa mtu kitabu chake, iqra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe hichi. Kafaa binafsika alyawma alaika, Leo inatosha wewe mwenyewe kuwa muhasibu wa maisha yako yote. Mtu akishasoma, kwa sababu alikuwa na maisha ya kudharau dharau vidogo, atasema mali hadha alkitab, kitabu cha ajabu hichi, la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, ndio wa kula shay'in ahsaynahu. Anasema kitabu hiki cha ajabu, hakijaacha dogo wala kubwa, vimeandikwa vyote. Mimi nilikuwa najua nitakuta yameandikwa makubwa matupu humu, kumbe hata haya madogo madogo hapana. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Mungu anayajua yote katika buku, sawa, Hapotei wala asahau. Mwenyezi Mungu hapotei, Mungu asahau chochote. Wewe ukiweka humo umejikiweka. Wa kulla shay'in ja'aluhu wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur, kila kitu alichokifanya kipo katika maandiko. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kidogo na kikubwa kimeandikwa, sawa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Mwenye kufanya jambo la kheri mizani wa sisimizi ataona, na mwenye kufanya mizani wa sisimizi jambo la shari pia ata. Tufanye kujifanyia sisi wenyewe. Ukielewa vizuri darsa yetu ya leo hii, maneno yote haya tumeyatoa katika neno wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin wa ma alaina illa albalaghu mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafina wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa atirna birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun wa استر anta akram man satar wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati rabbi salimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilati. Ahsantum.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama.